Sisi hatuna maneno yeyote na mtu yeyote. Kesho tuko hapo Nyandarua, tunaenda matanga ya MP wa Ol Kalou ambaye amezikwa na heshima, amepewa muda ya kutosha. Sijui hii ngeno walikimbiza kwa nini. The late Kiaraho anakaa karibu 2 weeks. You allow people to mourn na everything. Tunafanya hapa, lakini huyu Ngeno alikimbizwa, sijui ilikuwa ni nini. So tutauliza watu ya Ol Kalou, watu ya Nyandarua waweke amani. Kama Rais William Ruto atakuja, akaribishwe vizuri na heshima. Na nilisema juzi asipigiwe kelele na mtu yeyote. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Hata kama ameharibu nchi, hata kama ameanguka, hatutaki kumpigia kelele. Tutakuwa na nafasi ya kuumiza yeye kwa debe. Hapo kwa debe ndio maneno iko. Hatutaki kupiga kelele kwa mikutano. Tunataka kiongozi wote, kelele itakuwa kwa de. So Mr. President, if you are coming to Kalou, come and be with us. We'll welcome you. Sisi tulikuchagua, tulikupenda, hatuna maneno na wewe. Kuja ongea maneno yako, danganya watu mambo ya barabara, alafu uende. Kuja danganya mambo ya stima, alafu uende. Kuja lete ile uongo yote umebakisha. Tumezoea kusikiza hiyo uongo, hata hatushughuliki. Tunasikiza tu na tunavumilia. So there is no problem. You should not fear. Kuna mtu ati anakuambia ati kuna shida, come. Kama wewe ukipewa nafasi utoe rambirambi. Barabara ulipromise Nyandarua mingi, udanganyane vile itamalizika vile umepanga. Hii hata ukitaka kuambia watu ya Nyandarua utapeleka Singapore, endelea tu. Watakuangalia tu kwa sababu wanajua ni uongo. Lakini mtu yenu wako uongo. Hii mtu yenu kwa Kipsigis hatujaona mtu yuko uongo kama hii mtu. Ile mtu amekaribia kwetu ni ingine anaitwa Mwangi Kiunjuri. Ndio wanakaribiana na huyu Kasongo mambo ya uongo. Lakini tutavumilia. Sisi tunataka mabadiliko kupitia demokrasia. Kenya is a democracy. We go to elections every 5 years. We want to remove William Ruto constitutionally through the ballot. Na sisi tunataka amani kwa Kenya. Tunataka amani, hatutaki fujo. Na nilimwambia Ruto, ambia huyo Kimani Ichung'wah awache fujo. Fujo hawezi saidia wewe. Vitisho hawezi kukusaidia. Kuja bebeleza watu. Kuja uambie ile uongo yote umefanya utarekebisha. Probably they can listen to you, but I doubt. Pahali imefika hii mwaka imebaki moja, it's difficult, but wewe jaribu tu. Don't give up. You come and try. Yeah, si ndio? So mtasalimiana? Mtasalimiana? Alafu tukimaliza mbunge akipita mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Lakini nataka mkuje kama mnaletea mjumbe. Si ndio? Mkuje hapo nyumbani. Na mimi mkija nyumbani, mimi napenda Wakalenjin. Nikiwa ofisi walinipatia ng'ombe za maziwa. Na ni kama walijua Ruto atanifukuza. Kama hii Wakalenjin hawako nipatia ng'ombe ya maziwa, ningekuwa nakula nini? I am very grateful to the community. Kwa sababu siku yote nimetembea, nilienda na ng'ombe moja, mbili, ng'ombe nzuri inatoa 40 liters, 35 liters, imezaana. Nilikuwa nimepewa ng'ombe kama 70, sasa imefika karibu 200. Kwa hivyo mimi ninajivunia na ninafurahia ile maziwa na kunywa ni ng'ombe ya Wakalenjin. Ile ninauza ninapata pesa kidogo ya kwenda makanisani ni Wakalenjin. The Kalenjins are my people and I must work for them and defend them. Na mtaumia Riggy G akiwa, I'll speak for you. Nimesikia vile mumelia hapa. And finally, kwa zile challenges yote mko nayo watu ya Kipsigis, mashamba yenu kuibiwa, watoto kuuawa, kila kitu ambayo inaendelea kinyume na sheria na mnahangaika, nitateua timu yangu ya mawakili 10 ya kusaidia nyinyi kotini kupambana na zile kesi zote mko nazo Kamilani. Yeah? I'll put a team, wako hapa akina Mureu na wengine, tumekubaliana tutaweka team ya 10 lawyers specifically, kazi yao ni kusaidia jamii ya Kipsigis kwa zile shida zote mko nazo. Na hiyo mawakili hakuna kitu mtalipa hata shilingi 10. Si ndio? Tumekubaliana. Tuanze sasa kufurahi kukaa pamoja. We'll help you na tutatafutia nyinyi haki na itakuwa namna hiyo.